Hallelujah.
Haleluya.
I want to share the word of God.
Nataka kushiriki neno la Mungu.
My name is Pastor Allan Kiombe.
Nami ni Pastor Julius Kipchumba.
I am a born-again Christian.
Ni Mkristo aliyezaliwa mara ya pili.
I speak in tongues as a demonstration that I am filled by the Holy Spirit
Nanena na ndimi kama ishara kwamba nimejazwa na Roho Mtakatifu na naelekea mbinguni.
and I am going to heaven and I love the Lord.
Napenda Bwana.
I take my text from the book of Mark,
Nasoma somo langu kutoka kwenye kitabu cha Marko, Marko sura ya pili.
chapter 2. The Bible says in Mark chapter 2,
Biblia inasema katika Marko sura ya pili.
and again he entered into Capernaum after some days, and it was noised that he was in the house. And straightway many were gathered together, insomuch that there was no room to receive them. No, not so much as about the door. And he preached the word unto them, and they come unto him, bringing one sick of the palsy, which was borne of four. And when they could not come nigh unto him for the press, they uncovered the roof where he was, and when they had broken it up, they let down the bed wherein the sick of the palsy lay. When Jesus saw their faith, he said unto the sick of the palsy, Son, your sins be forgiven thee. Amen. Hebrew 11, I will just read it. Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. I want to share about faith that brings healing,
Nataka kuzungumzia kuhusu imani iletayo uponyaji,
or rather faith that provokes God to do something.
ama imani inayochochea Mungu kufanya kitu.
Because we are dealing with healing in this season.
Maana tunashughulikia uponyaji katika msimu huu.
I have a topic that I want you to give to my message,
Leo nina ujumbe ambao nataka kuipa ujumbe wangu,
and it's called Primitive Faith.
na inaitwa imani isiyosoma.
Primitive Faith.
Imani isiyosoma.
I share about primitive faith
Naongea kuhusu imani hiyo isiyosoma
so that we may be built into the level of trusting God
ili tujengwe katika kiwango cha kumtumainia Mungu,
to receive healing and other breakthroughs.
kupokea uponyaji na upenyo mwingine.
Because I've come into a place in life
Maana nimefika mahali katika maisha na nimegundua
and I discovered you cannot receive the things of God without faith.
hauwezi kupokea vitu vya Mungu bila imani.
Faith is a medium
Imani ni njia, njia ya kubadilishia,
of exchange. It is a channel that we use to receive from God.
ni fereji ya tunatumia kupokea kutoka kwa Mungu.
So when we don't have faith,
Kwa hiyo tusipokuwa na imani tunakosa njia, tuna haja,
we lack a channel. We have a need, and there's a God who can give us,
na kuna Mungu anayeweza kutupa,
but we lack a connection
lakini tunakosa kuunganisho kati yetu na Mungu.
between us and God. That's why we are praying for faith
Kwa hiyo tunaomba imani
every time we are asking for healing.
kila wakati tukiomba uponyaji.
Have you discovered the way Jesus was dealing with people?
Je, umegundua jinsi Yesu alishughulikia watu?
He gave them nothing physical.
Hakuwapa kitu cha kuonekana.
He would speak and they would say, I have received.
Angenena na waseme nimepokea, na mambo inafanyika.
And things would happen. Receive your healing.
Pokea uponyaji wako, na anasema amen, na wanapona.
They would say amen. And they were healed. Receive your breakthrough.
Pokea upenyo wako, nasema amen, wanapata upenyo wao.
They would say amen. And they received their breakthrough. Receive your job.
Pokea kazi, unasema amen, unapokea kazi.
You say amen. And you receive your job. Have you ever discovered when you come for prayer, then after prayer, we say receive your job.
Je, umegundua ukija kwenye maombi, baada ya maombi sema pokea kazi yako.
We don't give you a physical job, but we declare a spiritual release.
Hatukupei kazi inayoonekana, lakini tunatangaza kuachiliwa kiroho.
Therefore, faith is your channel that connects you, God, and that which has been released.
Kwa hiyo imani ni njia yako inayokukuunganisha na Mungu na kile kilichoachiliwa.
It is a channel.
Ni njia inaniunganisha mtu mwenye haja na Mungu ambaye ni mpaji, na chochote kilichoachiliwa.
It connects me, the one with the need, God, who is the giver, and whatever has been released. May you receive faith this afternoon in Jesus' mighty name.
Pokea imani mchana wa leo katika jina la Yesu.
Somebody say amen.
Mtu asema amen.
If I'm asking for healing, I am the sick one.
Kama naomba uponyaji, mimi ni mgonjwa, Mungu ni mponyaji,
God is the healer. And healing is the product.
na uponyaji ni matokeo.
So faith connects me with God and connects me with the product.
Kwa hiyo imani inaniunganisha na Mungu na inaniunganisha pia na matokeo.
Somebody say amen.
Mtu asema amen.
Without faith, you cannot be connected with God, and you cannot be connected with the product.
Bila imani hauwezi unganishwa na Mungu, hauwezi ungamanika na matokeo.
So the two will hang around.
Kwa hiyo hayo mbili yataning'inia juu.
Not that it is not there, but there is no channel.
Si kwamba haipo, lakini hakuna njia.
Faith is like a pipe
Kwa hiyo imani ni kama fereji ambayo inapitisha maji kutoka mwisho moja hadi mwisho mwingine.
that passes water from one end to another end. We have a storage
Tuna ghala ama mahali pa kuegeza na tuna mwenye kuikula.
and we have a consumer. Therefore, we need a pipe from the storage to the consumer.
Kwa hiyo tunahitaji fereji kutoka penye imewekwa hadi mwenye kutumia.
By faith, may you receive every desire of your heart and everything that you are asking God.
Kwa imani pokea kila haja ya moyo na chochote unaomba Mungu katika jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name. Let us clap to the King of Kings and let us give him praise in Jesus' mighty name.
Tumpigie mfalme wa wafalme makofi, tumpe sifa katika jina la Yesu.
Now, I speak about primitive faith.
Naongea kuhusu imani hii isiyosoma, imani hii ambayo haijasoma.
And primitive faith can be defined differently. These two words can be defined differently.
Hayo maneno mawili yanaweza bainishwa tofauti.
We usually define faith
Huwa tunabainisha imani
as a substance of things hoped for
kwamba ni bayana ya mambo yanayotumainiwa
and things that we do not have the evidence of their existence.
na vitu visivyoonekana.
We hope for them, but we cannot see them.
Tunatumainia na hatuwezi kuyaona.
I hope to be healed.
Natumainia kupona, sioni uponyaji.
I cannot see the healing. I hope for a job. I cannot see the job.
Natumainia kazi, sioni kazi.
I hope for a marriage. I cannot see the marriage.
Natumainia ndoa, sioni ndoa.
I hope to get a woman or to get a man for my marriage, but I'm not seeing him.
Natumainia mke ama mume kwa ndoa yangu na siwaoni.
That is faith.
Hiyo ni imani.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
That the component of faith,
Sehemu ya imani lazima utumainie kitu,
you must hope for something. And that something must not be visible.
na kitu hicho lazima ni kitu kisichoonekana.
That is what qualifies faith.
Hiyo ndio inahitimisha imani.
I hope to get a job,
Natumainia kupata kazi
and that job is not visible.
na kazi ile haionekani.
Now I am looking for this job by faith.
Kwa hiyo natafuta kazi hii kwa imani.
Hey, somebody say amen.
Mtu asema amen.
Praise the Lord Jesus Christ.
Bwana asifiwe.
I hope I will be healed,
Natumainia nitaponywa hata kama hakuna dawa.
even though there is no medicine. The evidence, the absence of something visible.
Kukosa kana kwa kile kinachoonekana.
Therefore, I am trusting for my healing.
Kwa hiyo natumainia uponyaji wangu.
Clap to the King of Kings and give him praise.
Pigie mfalme wa wafalme makofi, umpe sifa.
Then primitive.
Hali ya kutosoma ama kienyeji, ama
Primitive. Pastor anaita kutosoma ama kienyeji. Bwana Yesu asifiwe. Actually, that's a very good one. Primitive ati kutosoma ama kienyeji. Kitu tu iko vile iko. Bwana asifiwe. Now, primitive
hali hii ya kutosoma ama kienyeji
is a state of originality.
ni hali ya hali ilivyokuwa katika mwanzo.
Originality.
Ilivyokuwa katika mwanzo,
Just as it is.
jinsi ilivyo uhalisi wake, hakuna mapambo.
No decorations. That's why we would say some cultures, people are primitive
Kwa hiyo unasema kwa tamaduni zingine watu hawajasoma maana hawavai vizuri.
because they don't dress well. We can say so and so is primitive
Tunasema mtu fulani ni hajasoma
because he does not know how to talk.
maana hajui kuongea.
So primitive is something that is original.
Kwa hiyo hali ya kienyeji ni kitu cha uhalisia,
There is nothing that has been added.
hakuna kilichoongezwa, hakuna hesabu, hakuna kugawagawa,
There is no calculations. There is no rationalizing. There is nothing added on it.
hakuna kilichoongezwa juu yake.
We call it primitive.
Tunaita isiyosoma ama kienyeji.
Primitive faith
Imani iliyo ya kienyeji
is a faith that is raw, that is original.
ni imani ambayo haijafanyiwa kazi yoyote, ni asilia,
It is not intellectual.
si ya kiakili,
It does not have any science in it.
haina kisayansi ndani,
It does not have any social approach.
haina jinsi ya kuitambua kisosiolojia,
It does not have any economic aspects.
haina hali yote ya kiuchumi.
It is a faith that disregards all the natural rules and depends entirely on what God has said.
Ni imani ambayo inawacha sheria zote za kiasili na kutegemea kijumla kwa kile Mungu amesema.
And that's why somebody like Peter
Kwa hiyo mtu kama Petro
when he sees it is Jesus across the river,
alipoona ni Yesu ng'ambo ile ya mto,
and he tells Jesus, if it is you, tell me to come.
akamwambia kama ni wewe niamuru nije.
And Jesus says, come.
Na Yesu akasema njoo.
And Peter jumps from the boat,
Na Yesu akatoka kwenye chombo
and regardless of natural laws
bila kujalisha sheria ya kiasili kwamba anaweza kuzama.
that he can sink, he disregarded all of them. And he began to walk on water.
Alipuuzilia hizo, akatembea juu ya maji, akatembea juu ya imani, imani isiyosoma katika jina la Yesu.
He was walking on faith. Primitive faith. In Jesus' mighty name. Hey, somebody clap to the King of Kings.
Tumpigie mfalme wa wafalme makofi.
And that's why the Bible says that the just shall live by faith.
Kwa hiyo Biblia inasema kwamba wenye haki ataishi kwa imani.
They will see the economy, but they will live by faith.
Wataona uchumi, lakini wanaishi kwa imani.
They will see the social demands,
Wanaona mahitaji ya jamii, lakini wanaishi kwa imani.
but they will live by faith. They will see the health issues, but they will live by faith.
Wanaona hali ya afya na kuishi kwa imani.
It disregards all the natural laws in Jesus' mighty name.
Inapuuzilia mbali sheria zote za kiasili katika jina la Yesu.
As I speak about a primitive faith,
Napoongea kuhusu imani hii isiyosoma, nataka nichukue hali hii ambayo tumesoma katika kitabu ya Marko,
I want to take this text that we have read in the book of Mark. And I'm interested in the word of our Lord.
na napenda sana neno la Bwana wetu.
The Bible says, and Jesus saw their faith.
Biblia inasema kwamba Yesu aliona imani yao.
Jesus saw their faith.
Yesu aliona imani yao.
And there is nothing that is printed in the Bible for entertainment.
Hakuna kitu kimeandikwa kwa Biblia ya kututumbuiza
That Jesus saw their faith
kwamba Yesu aliona imani yao na akamponya.
and he healed him. After seeing their faith.
Baada ya kuona imani yao,
It means that there were so many people there, and some of them were sick, and some of them had issues, and they were not healed.
inamaanisha kuna watu wengi pale, na wengi wao walikuwa wagonjwa, na wengine walikuwa na mambo hali hawakuponywa.
But the Bible says, Jesus saw their faith.
Biblia inasema Yesu aliona imani yao.
And before you go far, there are some breakthrough in your life
Kabla tuende mbali, kuna upenyo katika maisha yako hauwezi kupata
you cannot attain unless Jesus sees your faith.
isipokuwa Yesu aone imani yako.
Your faith must be visible to him.
Imani yako lazima ionekane kwake.
Not only visible to you, but also visible to Jesus.
Si tu inaonekana kwako, bali inaonekana kwa Yesu.
The Bible says, and Jesus saw their faith.
Biblia inasema na Yesu akaona imani yao.
How did he see their faith?
Je, alionaje imani yao?
He didn't see a spirit.
Hakuona roho, aliona matendo yao.
He saw their actions. He saw their actions.
Aliona matendo yao.
That's why the Bible says, faith without action is dead.
Kwa hiyo Biblia inasema kwamba imani bila matendo imekufa.
That for our faith to be seen by God,
Ili imani yetu ionekane na Mungu, lazima kuwe na tendo.
there must be an action. We call it an action of faith.
Sema matendo ya imani,
A movement of faith.
mwondoko wa imani.
I always tell my children that God blesses your efforts.
Wanaambia watoto wangu, Mungu ubariki bidii yako.
Your effort is your picture of your faith.
Bidii yako ni picha ya imani yako.
That if you make an action today
Ukifanya tendo leo,
to step here for healing,
kukanyaga hapa mbele kwa uponyaji, hiyo ni imani yako.
that is your faith. That is how your faith is visible.
Hivyo ndio imani yako inaonekana.
If you step for prayer today,
Ukikanyaga mbele kwa ajili ya maombi, yomba Mungu kazi,
asking God for a job, that is what is visible.
hiyo ndio inaonekana, na hiyo ndio Mungu anatafuta.
That is what God is looking for. Pastor Vivian normally says, a closed mouth is a closed destiny.
Mchungaji Vivian huwa anasema mdomo uliofungwa ni hatima iliyofungwa.
An open mouth is an open destiny.
Mdomo uliofunguliwa ni hatima iliyofunguliwa.
When you open your mouth to ask God for anything, that is the action of faith.
Ukifungua mdomo wako kuomba Mungu chochote, hiyo ni tendo la imani.
That is what God is looking for.
Hiyo ndio Mungu anatafuta.
When you call us, tell us, brethren, I have this trouble in my house.
Unapotuita, mwambie ndugu, nina shida hii nyumbani kwangu, simameni nami kwa maombi.
Stand with me in prayer. That is the faith that God is seeing.
Hiyo ni imani ambayo Mungu anaona.
When you make a step and you apply for a job, then you run for a prayer.
Wakati unachukua hatua uombe kazi, hiyo unakimbilia maombi.
That action is a faith that God is looking at.
Tendo hilo ni imani ambayo Mungu anaona.
May you receive today the actions of faith that will be visible unto God in Jesus' mighty name.
Pokea leo matendo ya imani itakayoonekana kwa Mungu katika jina kuu la Yesu.
Somebody clap to the King of Kings and give him praise.
Tupigie mfalme wa falme makofi. Mpe sifa, mpe sifa, mpe sifa katika jina kuu la Yesu.
Give him praise. Give him praise in Jesus' mighty name. Now, what was the actions of this man?
Je, matendo ya watu hawa ni nini?
The Bible says Jesus went into Capernaum again.
Biblia inasema Yesu alirudi Kapernaumu tena.
And when he was in Capernaum, a word went abroad
Akiwa Kapernaumu, mtu akaletwa.
that Jesus is in Capernaum.
Neno likasikika kwamba Yesu ako Kapernaumu,
And everybody ran there.
na kila mtu akakimbia huko.
Action of faith.
Matendo ya imani, walikimbia penye ako.
They ran to where he is. You have come to church.
Umekuja kanisani, tendo la kwanza la imani, umepokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi.
First action of faith. You have received Jesus Christ as your Lord and Savior. First action of faith.
Tendo la kwanza la imani, tunasema amen.
Somebody say amen. When they heard that Jesus was there, they thronged the place and they covered the place, including these men that were carrying their relative who was suffering of palsy.
Waliposikia Yesu yuko hapo, walijaa pale, wakafunika mahali pale, pamoja na watu hawa waliobeba mtu wa jamaa aliyeugua kupooza.
And the Bible says, by the time they arrived there, the place had been covered.
Biblia inasema walipofika pale, mahali pale kulikuwa kumejaa, walijaribu kuingia, hakukuwa na njia, ndipo wakasonga mbele.
They tried to enter in. There was no place. Then they moved forward. Another level of faith.
Kiwango kingine cha imani, kiwango ya kwanza ya imani, walisikia Yesu ako mahali pale, wakaenda pale.
The first level of faith, they have heard that Christ was in a place. Then they all thronged there. All of us have thronged there.
Sisi wote tumekuja hapa.
The second level of faith, they were not able to access Christ.
Kiwango ya pili ya imani, hawakuweza kupata Kristo.
Somebody say amen.
Mtu asema amen.
Because there are times Christ is so individual with our individual situation.
Maana kuna wakati Kristo ako na binafsi na hali ya binafsi ya mtu.
There are times Christ is not a corporate person.
Kuna nyakati
He wants to relate with us in very personal level.
Kristo hayuko kwa watu jumla, anataka kuhusiana na sisi kwa njia binafsi.
We come together to church.
Tunakuja wote kanisani, tunakuja kama kikundi, lakini hitaji la Kristo baada ya kikundi anahusiana nawe kama mtu binafsi katika jina kuu la Yesu.
We come as a group. But Christ desires, after the group, he relates with you as an individual in Jesus' mighty name. That we are covered by a group insurance,
Umefunikwa na watu wa kikundi,
but we need an individual one.
lakini unahitaji mtu binafsi.
Clap to the King of Kings in the name of Jesus.
Pigie mfalme wa falme makofi katika jina la Yesu.
And the Bible says, when they discovered that it has been occupied,
Biblia inasema walipogundua kwamba imemilikiwa,
they climbed the wall
wakakwaa juu ya ukuta hadi kwenye paa.
up to the roof. Another action of faith.
Tendo lingine la imani, walipanda ukuta hadi kwenye paa.
They climbed the wall up to the roof. There is a time in your life you need to climb a wall.
Kuna wakati maishani mwako lazima upande ukuta,
You need to make an extra step further.
lazima ufanye hatua zaidi ya ziada, zaidi ya vizuizi, zaidi ya kushushwa moyo,
Beyond the barrier, beyond the discouragement, beyond the impossibilities.
zaidi ya kutowezekana.
You need to climb a wall higher.
Lazima ukwee ukuta juu.
When they say there is no job, you need to fast for it.
Wakisema hakuna kazi, lazima ufunge kwa ajili yake.
When they say your marriage cannot happen,
Wakati wanasema ndoa yako haiwezekani,
you need to pray extra mile for it.
lazima uombe hatua zaidi kwa ajili yake, hatua zaidi.
A step further. Somebody say amen.
Tuasema amen.
Something in your life, a step further.
Kitu katika maisha yako, hatua zaidi.
This is the level that shows your desperation.
Hii ndio kiwango ambayo inaonyesha unahitaji sana.
How desperate are you for a breakthrough?
Je, unahitaji upenyo namna gani?
You know, sometimes people give you a call and they tell you their problem.
Wakati mwingine mtu anakupigia simu, wanakuambia shida yao,
And you say, sawa.
mwambie okay, sawa.
There are times they call you.
Kuna wakati wanakupigia simu,
They tell you, I have a problem, Pastor, and I want to come to see you.
wanakuambia nina shida mchungaji, nataka nije nikuone.
They come, they tell you their things.
Wanakuja wanakuambia mambo yao na waombea.
You pray for them. But there are times they say, Pastor, spare some days for me.
Lakini kuna wakati wanasema mchungaji, weka siku kwa ajili yangu, nataka tuombe pamoja kuja ya mambo hii.
I want us to pray together over this matter. How desperate are you
Je, unahitaji namna gani?
can provoke God.
Inaweza kuchochea Mungu.
The level of your desperation
Kiwango chako cha uhitaji
has the power to provoke God.
iko na nguvu kuchochea Mungu katika jina la Yesu.
In Jesus' mighty name. The second step is it shows how desperate were these people.
Hatua ya pili inaonyesha watu hao walikuwa na hitaji namna gani.
How desperate are you
Uhitaji wako uko namna gani kupata kazi?
to get a job? How desperate are you
Je, uhitaji lako liko namna gani kwa ajili ya ndoa yako na familia yako?
for your marriage, for your family? How desperate are you for the breakthrough of your children?
Hitaji lako namna gani kwa upenyo wa watoto wako?
How desperate are you?
Je, uhitaji lako namna gani?
And this is what was applied by Hannah.
Na hii ndio ilitumika na Hana
When When the husband tells her, don't go,
Wakati mume wake akimwambia usiende, anaenda.
and she goes, then she's in the church.
Akiwa kanisani anaomba peke yake, hakuna mchungaji, anaomba peke yake.
She prays alone. There was no pastor praying alone. Whether pastor is there or not there.
Mchungaji hakuwepo, asiwepo.
I know how it hurts me.
Najua vile inaniumiza, najua uchungu wangu.
I know my pain. I am the one who's not sleeping at night.
Ni mimi silali usiku, najua mng'ang'ano wa maisha yangu, na nitaomba wakiwepo ama wasiwepo, mchungaji akuwepo ama asikue, marafiki waje ama wasikuje.
I know the struggles of my life. And I will pray whether they are there or they are not there. Whether the pastor is there or is not there. Whether my friends have come or they have not come. Somebody say amen.
Mtu asema amen.
And as she prevailed in prayer, the pastor appears and insults her.
Na aliposhinda katika maombi, mchungaji akatokea na kumtusi.
Instead of getting angry, she takes it as an opportunity to tell the pastor about her problem because of her desperation.
Badala ya kukasirika, akachukua kama fursa kumwambia mchungaji kuhusu shida yake kwa sababu ya hitaji lake.
What is your desperation concerning that which you are asking God?
Je, kiwango yako ya hitaji namna gani kuhusu kile unaomba Mungu?
Somebody say amen.
Mtu asema amen.
Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
What is your desperation?
Je, hitaji lako ni kiwango gani?
How desperate are you?
Je, unahitaji zaidi namna gani?
If there is something that Satan has robbed Christians of,
Kama kuna kitu shetani amenyang'anya Wakristo,
is a desperation for something.
ni hali ya kutaka kitu sana.
He has made us to have a want and a need.
Ametufanya tuwe na mahitaji na mambo mengine,
But he has taken a spirit in us
na amechukua roho ndani yetu
that gives us desperation.
ambayo inatufanya tuhitaji sana.
A desperation is something that it is just a must, it be sorted.
Hali ya kuhitaji sana ni kitu ambacho ni lazima ishughulikiwe.
It must be sorted.
Lazima ishughulikiwe.
It must be dealt with.
Lazima ishughulikiwe.
I must get the answer.
Lazima nipate jibu.
I must be healed.
Lazima nipone.
I must be delivered.
Lazima nikombolewe.
I must get this job in Jesus' mighty name.
Lazima nipate kazi hii katika jina kuu la Yesu.
My life survives on this answer.
Maisha yangu inategemea jibu hili.
My success survives on this answer.
Ufanisi wangu inategemea jibu hili.
Desperation.
Hali ya uhitaji.
Somebody say amen.
Mtu asema amen.
Everything that I am, they depend on this matter.
Chochote nilio nayo inategemea jambo hili.
This is a place in life that you say, I cannot live until you bless me.
Hii ni mahali katika maisha ambapo nasema sitaishi hadi unibariki, sitaenda hadi unifungulie mlango, sitaenda hadi ifanyike.
I cannot go until you open the door. I cannot go until it happens. Somebody clap to the King of Kings and you give him praise.
Tumpigie mfalme wa wafalme makofi. Mpe sifa, mpe sifa katika jina kuu la Yesu.
Give him praise, a better praise here today in the mighty name of Jesus. And that was another action.
Na hilo ndilo tendo lingine.
He saw their actions that was common to everybody.
Aliona matendo yao ambayo inatoshana na ya kila mmoja.
Then he saw their action that was uncommon.
Akaona tendo lao lingine ambaye si kawaida.
In getting breakthrough, you have to do some uncommon actions.
Kupata upenyo lazima ufanye matendo isiyo ya kawaida.
Actions that are not common.
Matendo ambayo si ya kawaida.
Uncommon breakthrough calls for an uncommon action, uncommon giving,
Upenyo usio wa kawaida inahitaji matendo isiyo ya kawaida. Ushindi usio wa kawaida, maombi isiyo ya kawaida, kuomba isiyo kawaida, kusisitiza isiyo kawaida.
uncommon prayer, uncommon asking, uncommon persistence. You have to be radical,
Lazima uwe na bidii, uwe na bidii sana, kwa njia ambayo haieleweki.
very radical, a little bit unreasonable. You don't care about what others are saying or they are thinking about you for you to get some level of breakthrough in Jesus' mighty name.
Haujali watu wanasema nini ama wanakufikiria nini, ili kupata kiwango fulani ya upenyo katika jina la Yesu.
The third action, the Bible says, when they reached the roof, the end of their way,
Jambo la tatu, Biblia inasema walipofika kwenye ukuta, mwisho wa njia yao, walipomoa dari
they drilled the roof and they lowered him down into the feet of Jesus.
na wakamshusha chini kwenye miguu ya Yesu.
They drilled the roof.
Walibomoa dari.
There is a certain level of faith that we need to exercise, but we only exercise it when we have hit the roof,
Kuna kiwango fulani ya imani ambayo lazima tufanyie kazi. Tunaifanyia tu wakati tumekuta ukuta, wakati tumefika mwisho.
when we have reached the end. A place in our lives that we say as a human being, I have hit the roof.
Mahali katika maisha yetu tunasema kama mwanadamu, nimefika kwenye paa, nimefika mwisho, sina nguvu ya kwenda zaidi ya hapa.
I have hit the end. I don't have any power to go beyond this place. It is only Jesus.
Ni Yesu tu, ni Mungu tu, katika jina la Yesu, kwamba kutoka hapa iwe nipate ama nianguke.
It is only God. In Jesus' mighty name. That from here, I either get him or I fall down. Somebody say amen.
Mtu asema amen.
There is a place in life you get to
Kuna mahali maishani
and you reach a roof.
unafika kwenye paa, Unagonga kwenye paa.
You hit The roof. You cannot go any further.
Huwezi kwenda zaidi.
You cannot help yourself any longer.
Hawezi kujisaidia zaidi.
I have learned to classify my problems.
Nimejifunza kuweka viwango vya shida zangu.
I classify my troubles.
Naweka shida zangu viwango.
There are problems that I understand
Kuna shida naelewa, naweza suluhisha iwe ninahusiana na Mungu.
I can solve as long as I am relating with God. There are problems I have classified I can only solve together with God.
Kuna shida nimeweka kiwango, naweza suluhisha tu pamoja na Mungu.
And there are problems that I have discovered it is only God that can solve for me.
Na kuna shida nimegundua ni Mungu tu anaweza kusuluhisha kwa ajili yangu.
If you are one of those people that have some problem here, that you think it's only God that can solve for you, clap to the King of Kings and even give him praise in the mighty name of Jesus.
Kama wewe ni mmoja wa watu hao ambao uko na shida hapa, ambao unahisi ni Mungu tu ambaye anaweza tatua, pigia Bwana makofi, mpe sifa katika jina la Yesu.
You know, there are problems in my life.
Kuna shida maishani mwangu,
I can speak with people.
naweza ongea na watu, naweza ongea na familia, naweza ongea na marafiki.
I can speak with family. I can speak with friends. There are problems in my life I can use money to solve.
Kuna shida maishani mwangu, naweza tumia pesa kusuluhisha, naweza tumia masomo yangu.
I can use my education. Yet there are problems in my life.
Hali kuna shida maishani mwangu, lazima nitumie kila kitu niliyo nayo pamoja na Mungu.
I have to use everything that I have plus God. Like preaching, I use everything that I have plus God.
Kama kuhubiri, natumia kila kitu niliyo nayo na Mungu.
I cannot preach alone.
Siwezi hubiri peke yangu, lazima nihubiri na Mungu.
I have to do it together with God. There are things in your life like looking for a job, looking for your marriage, looking for your destiny, raising up your children.
Kuna vitu maishani mwako kama kutafuta kazi, kutafuta ndoa, kutafuta hatima, kulea watoto.
You cannot do it alone.
Huwezi fanya peke yako, lazima ufanye na Mungu.
You have to do it together with God. God cannot do it alone.
Mungu hatafanya peke yake, na wewe usifanya peke yako.
And again, you cannot do it alone. It must be a collaboration.
Lazima kuwe kuunganika.
May you receive the grace, grace of relationship, relationship with God, in Jesus' mighty name.
Pokea neema, neema ya uhusiano, uhusiano na Mungu katika jina la Yesu.
Clap to the King of Kings. Give him praise now in Jesus' mighty name.
Pigie mfalme wa wafalme, mpe sifa katika jina la Yesu.
Then there are problems
Ndipo kuna kiwango ya shida ambayo siwezi kufanya lolote kulihusu.
that I can do nothing about them. It's either God helps me or I am done.
Ni Mungu tu anisaidie ama nishindwe.
Hey, somebody say amen.
Mtu asema amen.
It's either God helps me or I am done.
Ni Mungu anisaidie ama nimeshindwa.
Their third step,
Kwenye hatua ya tatu walifika kwenye baa, walifika mahali wakasema, ni wewe Mungu ambao utatusaidia ama nimeshindwa.
they came to the roof. They came to a place they say, it is either you, God, that is going to help me, or I am done. And I pray for somebody here that you are telling yourself, unless the Lord helps me, I am done.
Naombea mtu hapa ambao unajiambia, Mungu asiponisaidia mimi nimekwisha, siwezi jisaidia, hakuna aweza kunisaidia isipokuwa Bwana anisaidie.
I cannot help myself. Nobody can help me unless the Lord help me. May the Lord help you in Jesus' mighty name.
Bwana akusaidie katika jina la Yesu.
May the Lord send you help in the mighty name of Jesus.
Bwana akutumie msaada katika jina la Yesu.
Clap to the King of Kings.
Pigia Bwana mfalme wa wafalme makofi, mpe sifa.
Give him praise today. Those people that have received bad medical reports,
Wale watu waliopokea habari mbaya ya afya,
those people that have received sacking letters,
watu wale wamepokea barua ya kufutwa kazi,
those people that have been convicted,
watu wale wamehukumiwa, na wengi na mengi mengi zaidi, na useme niko hapa na siwezi fanya tena, sitafanya peke yangu, ni Mungu tu anaweza fanya.
and many, many other things. And you say, I am here and I can no longer do it. I cannot do it with God. Only God can do it. I pray for you today.
Na kuombea leo, pokea hiyo uwepo ya Bwana juu ya maisha yako, takao kukuwezesha katika jina la Yesu.
Receive that presence of the Lord upon your life that will enable you in Jesus' mighty name. May the Lord do it for you.
Bwana akutendee.
He has done for other people. He will do it for you.
Ametendea wengine, atakutendea.
He has healed other people.
Ameponya wengine, atakuponya.
He will heal you. He has opened the doors for others.
Amefungua milango kwa ajili ya wengine, atakufungulia mlango.
He will open your door. He has blessed others before.
Amebariki wengi mbeleni, atakubariki katika jina kuu la Yesu.
He will bless you in Jesus' mighty name. Celebrate the King of Kings.
Msherekee mfalme wa wafalme.
And when they drilled this place,
Na walipobomoa mahala pale, shida yao ikatatuliwa.
their problem was solved when they saw that their friend has been laid before Jesus.
Walipoona kwamba rafiki yao amelazwa mbele ya Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Sometimes in our lives, what we only need to do is to take it to the Lord in prayer.
Wakati mwingine katika maisha yetu, kile tunahitaji tu kufanya ni kupeleka kwa Bwana kwa maombi.
I always settle my case
Huwa natatua shida yangu wakati najua
the moment I know that Jesus has received it.
kwamba Yesu ameipokea.
You will find me praying so earnestly
Unanikuta nikiomba kwa bidii na kumlilia Mungu sana,
and crying to the Lord so much. But you will find me laughing after that.
lakini utanikuta nikicheka baada ya hiyo.
The moment I get an unction
Wakati napata tu uamsho ndani yangu kwamba nimesikia ombi lako, nimesikia kilio chako.
that I've heard your prayer, I have received your petition. May the Lord receive your petition because he has heard your prayers.
Bwana asikie kilio chako, maana amesikia maombi yako katika jina La Yesu.
In Jesus' mighty name. May he receive it in the mighty name of Jesus.
Wacha ipokee katika jina la Yesu.
If you believe me, clap to him and give him praise.
Kama unaniamini, pigia Bwana makofi, mpe sifa.
Now look at this kind of faith.
Angalia imani aina hii, jinsi gani iliyo ya kienyeji.
How primitive this faith is. How can you climb the wall?
Je, utapandaje ukuta?
How can you drill the roof
Unabomoaje ukuta paa
and then drop a sick person
na kumwangusha mtu mgonjwa miguuni mwa Yesu?
at the feet of Jesus? Just trusting God as he is.
Kumwamini Mungu vile alivyo.
When he said, I'm the Lord that healeth thee, you just trust him that he will heal you.
Akisema mimi Bwana nikuponyaye, mwamini kwamba atakuponya.
If he says, I will bless you, you just trust him that he will bless you.
Akisema nitakubariki, umwamini kwamba atakubariki.
You don't need to look for other factors,
Hauhitaji kuangalia mambo mengine ya ishara,
indicators. You don't need to look for them.
haustahili kuangalia.
You say, if God has said, it will happen.
Sema tu Bwana akiwa amesema itafanyika, maana amesema itafanyika katika jina kuu la Yesu.
Because he has said, it will happen. In the mighty name of Jesus. The moment they lowered that man down and they left for home, because they knew very well that Jesus is going to handle it.
Punde tu alipomshusha yule mtu chini, wakaondoka kwenda nyumbani. Walijua vizuri kwamba Yesu atamshughulikia.
I want you to receive this kind of faith because we have told our Lord our things, because we have prayed to him, because we have asked him that the Lord has received it and the Lord is doing it, because he has promised that you will not seek my face in vain.
Nataka upate imani hii, maana umemwambia Bwana mambo yako, maana umemwomba kwake, maana umemuomba Bwana amepokea, na Bwana anafanya, maana ameahidi kwamba utatafuta uso wangu bure katika jina la Yesu.
In Jesus' mighty name. He has heard our prayers.
Amesikia maombi yetu, ameona kilio chetu, na ameponya magonjwa yetu katika jina kuu la Yesu.
He has seen our cries, and he has healed our diseases. In Jesus' mighty name. Somebody clap to the King of Kings.
Mtu mpigie mfalme wa wafalme makofi, mpe sifa.
Give him praise today. I want us to receive this faith like the faith of Moses.
Nataka tupokee imani hii kama imani ya Musa, ambapo Mungu anamwambia Musa enda, Farao hata kuua.
That God tells Moses, go. Pharaoh will not kill you. And Moses goes without calculating whether God will kill me, whether Pharaoh will kill me or not.
Farao anaenda, Musa anaenda bila kupiga hesabu kama Farao atamuua ama sivyo, nitaenda tu,
I will just go because God said I am supposed to go.
maana Mungu amesema lazima niende.
I want us to have that faith like the faith of the children of Israel.
Nataka tuwe na imani hii kama imani ya wana wa Israeli, ambapo Bwana akiwaambia kanyageni ndani ya bahari ya Shamu, nimesimamisha maji.
When the Lord tells them, step into the Red Sea, I have stopped the water. Somebody say amen.
Mtu asema amen.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
They did not ask themselves questions that suppose the water falls on us, suppose it carries us, because God has said we go.
Hawakujiuliza maswali, na je maji ikituangukia, na je ikitubeba? Maana Bwana amesema endeni, tunaenda katika jina la Yesu.
We are just going in Jesus' mighty name. I want us to have that kind of faith that they were told, rise up early in the morning and you will find bread, even though it is a desert, and you will find water, even though it's a desert, and you will find meat, even though it's a desert.
Nataka tuwe na aina ile ya imani, kwambia amka asubuhi na ukute mkate, hata kama ni jangwani, upate maji, hata kama ni jangwani, upate nyama, hata kama ni jangwani.
And they did not ask themselves questions.
Hawakujiuliza maswali, hawakujiuliza hapa ni jangwani, Mungu atapata wapi mikate?
They did not tell themselves, it is a desert. Where will God get bread from? They just stepped, received their bread, received their waters, received their meat, because they believed God.
Walichukua hatua, wakapokea mkate wao, wakapokea maji yao, wakapokea nyama, maana waliamini Mungu katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. I want us to have the kind of faith that God told them that Jordan is swollen, but take the ark of God, step into the waters, and when you step into the waters, the waters will dry and you will close through.
Nataka tuwe na aina ile ya imani ambayo Mungu aliwaambia kwamba Yordani imefurika, lakini chukua sanduku la agano, kanyageni ndani ya maji. Ukikanyaga ndani ya maji, maji itakauka na mtavuka.
They did not question anything.
Hawakuuliza maswali,
They did not say, suppose it swells on us.
walisema, hawakusema ikitufurikia.
They took the ark of God, they stepped into the waters, and the waters dry.
Walichukua sanduku la Bwana wakakanyaga ndani ya maji na maji yakakauka.
I want you to have that kind of faith that by the word of the Lord, it must happen in my life.
Nataka uwe na aina ile imani kwa neno la Bwana lazima ifanyike kwa maisha yako.
If the Lord says, I am healed,
Akasema amepona, nimepona.
I am healed. If he says I am delivered, I am delivered.
Akisema nimekombolewa, nimekombolewa.
If he says I have a breakthrough, I have a breakthrough.
Akisema nime uponyaji na upenyo.
May you receive that faith in the mighty name of Jesus.
Pokea imani hiyo katika jina kuu la Yesu.
A primitive faith.
Imani isiyosoma, imani ambayo inaamini Mungu kama alivyo, imani ambayo inachukua Mungu kwa neno lake, imani ambayo inaamini Mungu haijalishi hali, katika jina la Yesu.
Faith that trusts God as he is. Faith that takes God by his own word. Faith that believes God in regardless of any circumstance. In Jesus' mighty name. Somebody celebrate him today. Hey, receive your healing here.
Sherekee leo, pokea uponyaji wako, pokea ukombozi wako, pokea upenyo wako katika jina kuu la Yesu.
Receive your deliverance. Receive your breakthrough here. In the mighty name of Jesus. The primitive faith.
Imani isiyosoma, imani ambaye haikati tamaa.
The faith that cannot give up.
Will speak that it will not happen, but you will not give up.
Watu wataongea kwamba haifanyiki, kwamba haukati tamaa.
People will tell you that it's impossible, but you will not give up.
Watu watakwambia kwamba haiwezekani, lakini hautakata tamaa.
People will tell you that scientifically it is not practical, but you will not give up.
Watu watakwambia kwamba kisayansi haiwezekani, lakini hautakata tamaa.
Primitive faith, faith that cannot give up.
Imani isiyosoma, imani haikati tamaa.
I want you to have this faith that cannot turn away.
Nataka uwe na aina hii ya imani ambayo haiwezi geuka, hauwezi sema haiwezekani na utoke.
You cannot say, it is impossible. Let me go away. Let me stop praying.
Ndio uache kuomba, uache kuja kanisani, uache kungoja Bwana, uache kumtumainia Bwana.
Let me stop the church. Let me stop waiting on the Lord. Let me stop trusting on the Lord. The faith that cannot turn back.
Imani ambayo haiwezi geuka nyuma, imani ambayo haiwezi kwenda mbali.
The faith that cannot go away. Whatever I trust, I will abide until it happens.
Chochote naamini nitakaa hadi ifanyike.
Even if I find an army standing against me, I will press on, press on, go through the wall until I succeed in the name of Jesus.
Hata kama nakuta jeshi imesimama kinyume yangu, nitasonga mbele mbele na kupenya ukuta hadi ni faulu katika jina la Yesu.
Even if there is a Red Sea that is before me, I will step forward until the waters will dry in the mighty name of Jesus.
Hata kama kuna bahari ya Shamu ambayo iko mbele yangu, nitasonga mbele hadi maji kauke katika jina la Yesu.
Even if they do whatever, any barriers, any bronze gates, I will press on and they will discern my presence.
Hata wakifanya nini, kila kizuizi, kila vizuizi cha shaba, nitasonga mbele na utaokoa uwepo wangu, watanipa njia katika jina la Yesu.
They will melt away in Jesus' mighty name. I want you to have this faith, the primitive faith, that faith that touches God.
Nataka na uwe na aina hii ya imani, imani isiyosoma, imani ambayo inatukuza Mungu.
Even though God did not want to do it, but he will have to do it because of your faith.
Hata kama Mungu hakutaka kufanya, lakini lazima afanye kwa sababu ya imani yako.
You provoke him, you hit him, you force him in the mighty name of Jesus.
Unachochea, unamgonga, unamlazimisha katika jina la Yesu.
You bring him into your situation by force.
Unamleta kwenye hali yako kwa imani, kwa nguvu, na kuleta Mungu kwenye shida yako kwa nguvu katika jina la Yesu.
I will bring God into my trouble by force in the name of Jesus. A faith that will make God to make sure that it happens because he's bound in it.
Kwa imani ambayo itafanya Mungu kuhakikisha maana ameshikwa katika jina la Yesu.
In Jesus' mighty name, the primitive faith.
Imani isiyosoma.
I want you to have this faith.
Nataka uwe na aina hii ya imani, imani ambayo haiwezi kukomeshwa, imani ambayo haiwezi kuzima, imani ambayo haiwezi ondolewa, imani ambayo haiwezi toroka.
Faith that cannot be stopped. Faith that cannot be quenched. Faith that cannot be removed. Faith that cannot run away. Somebody receive that faith.
Mtu pokea imani hiyo, imani ambayo kwa uponyaji wetu, kwa upenyo wetu, ni imani tunayohitaji kwa kiwango yetu nyingine.
Is the faith that we need for our healing, for our breakthrough. Is the faith that we need for our next level. Celebrate the King of Kings and give him praise today.
Sherekee mfalme wa falme, pe sifa leo katika jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name. That is a primitive faith.
Hiyo ni imani isiyosoma.
It is a way of provoking God.
Ina njia ya kuchochea Mungu, inachochea miujiza, maana umeweka jina la Mungu kwenye hatari, lazima ifanyike, maana umemuhusisha Mungu.
It provokes miracles because you have put God's name at risk. It must happen because you have involved God. A faith that makes God to do something.
Imani ambayo inafanya Mungu afanye kitu.
God has to do something.
Mungu lazima afanye kitu.
God is forced to act.
Mungu analazimishwa afanye katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. I know all of us have gone to school, but a certain faith that we tell ourselves,
Najua sisi wote tumeenda shule, lakini imani fulani ambayo ni tunajiambia
schools are mortal.
shule ni ya wanadamu,
They don't have eternity.
hawana umilele, lakini Mungu ni wa milele.
But God is eternal. I will trust him in this matter.
Nitamtumainia katika jambo hili, katika jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name. You can clap to the King of Kings.
Pigie mfalme wa falme makofi.
I believe God just as he is.
Naamini Mungu vile alivyo.
Sometimes I succeed.
Wakati mwingine nafaulu, wakati mwingine nashindwa,
Sometimes I fail. But I have chose to believe him
lakini nimechagua kumwamini vile alivyo.
just as he is. Whatever he tells me,
Chochote aniambiayo naamini,
I believe. Whether it will happen or not, it's up to him.
kama itafanyika ama sivyo ni yeye.
Somebody say amen.
Mtu asema amen.
Whether it will happen or not, it's up to him.
Kama itafanyika ama isifanyike inamtegemea.
My work is to believe him.
Kazi yangu ni kumwamini.
Let us stand in his presence.
Tusimame uweponi mwake.
Say with me, Lord Jesus,
Lord Jesus,
I lift up my right hand and I receive this faith, this primitive faith.
I lift up my right hand and I receive this faith, this primitive faith.
In the name of Jesus, this faith that will help me in my life.
In the name of Jesus, this faith that will help me in my life.
Lord, I pray that I believe you just as you are.
Lord, I pray and I believe just as you are.
Whatever you have said, I receive it in Jesus' name.
Whatever you said, I receive it. In Jesus' name.
May the Lord bless you and keep you.
Amen.
May the Lord shine his face upon you and be gracious to you.
Amen.
May the Lord lift up his countenance upon you and give you peace.
Amen.
I pray for you today that you receive from the Lord that which you desire.
Amen. Amen.
For those who came for healing, receive your healing.
Wale mliokuja kwa ajili ya uponyaji, pokea uponyaji.
Those who came for deliverance, receive it.
Mliokuja kuwekwa huru, pokeeni huru.
Those who are asking for breakthrough, receive it.
Mnaoomba Mungu upenyo, mupenye.
Those who have problems in their families, marriages, may you receive intervention.
Mlio na shida katika ndoa, pokea kuingiliwa kati na Mungu.
I cover you with the presence of the Lord in the mighty name of Jesus.
Na wafunika na uwepo wa Mungu katika jina kuu la Yesu.
And now may the grace
Sasa neema.
and the love of God, fellowship of the Holy Spirit, be with us now and forevermore. Amen. Thank you so much for coming. May God bless you.